Naam, Baba Levo ameamua kutimiza ahadi aliyomwahidi mke wake. Alimwahidi mke wake kwamba atamtembeza katika nchi tisa. Nchi tisa. Nchi hizo ni zipi? Kwanza ni Dubai, Spain ambapo ni Hispania, Germany, Ujerumani, Italy, England, China, Uturuki, Sweden na Marekani. Nchi hizo tisa alimwahidi mke wake kumpeleka mwaka huu wa 2026. Maanake ni kwamba wameanza sasa safari na wameanza kutembea katika nchi mojawapo katika hizo tisa, maanake zinabaki nane. Wamechagua kwenda Dubai. Dubai of course nauli ni cheap tofauti na hizo nchi nyingine, kwa sababu visa tu peke yake sio mchezo. Kwa hiyo tunaona wamechagua kwanza Dubai kwenda kutembea, na naweza kusema kwamba haya naweza kusema ni matunda baada ya kushinda ubunge, na ameamua sasa kumpa surprise mke wake na kumtembeza, na amechagua aanze na Dubai. Of course wabongo wengi wako Dubai, na kama uko fahamu na kama ni mfanyabiashara fahamu kabisa kwamba kuna chimbo lingine pia liko Dubai. Kwa hiyo wafanyabiashara wengi wa Tanzania wako Dubai. Kwa hiyo wameamua sasa Baba Levo na mke wake kuelekea pale Dubai. Sasa watu wakaja hapa kwa sababu wanafahamu kama huyu jamaa ni mwanafunzi na kwa nini ameamua kuchagua kwenda Dubai na asiendelee na masomo yake, kwa sababu tunaona ameamua kurudi darasani kupiga kitabu, na baada ya kitabu basi mambo mengine yaendelee. Maimartha akasema, akaweka emoji ya moto. Saidi akasema si mwanafunzi wewe na kucheka, na akajibiwa na Baba Levo kwa kucheka. Mmoja akasema sasa hapo ni bungeni, mbona Maduro alikuwa anajivalia track suit za Nike tu huku akiwa state president, nadhani mavazi yaendane na sehemu tu, ukiwa sehemu ya heshima vaa kiheshima. Mmoja anasema tukiwaambia kuna mchongo tunasikilizia utiki, muwe mnatuelewa. Kuna wakati mwingine mwanamke anakuwa haamini mchongo wa mwamba, kwamba tulia, mchongo na usikilizia, ukitiki utaona. Unaona? Kwa hiyo tunaona kwa upande wa Baba Levo ameamua kutimiza miongoni mwa ahadi zake. Unaweza kumwahidi mwanamke kumnunulia gari afu huna gari, ndugu yangu utaachwa. Utaachwa. Bora tu usimwahidi na kuendelea na mambo mengine. Mwingine sema nipenda kuona unasukuma mabegi yote mwenyewe, huo ndio gentleman. Au sio bana? Mmoja sema kabisa anamheshimu mke pia upendo wa kweli, maana sie wanawake ni mambo ya kuna tunapenda hasa kuheshimiwa na kujaliwa na kadhalika. Mmoja sema ila wanawake wanapima vitu sana, yani hapo unaona ndio wanaume. Au sio? Yani unapima vitu ambavyo kiukweli logically unakuwa unapotea. Mwingine akasema wakimaliza hii program kitambi kwisha. Akianza hii program. Mmoja akasema mwambie Baba Levo asiende nacho hicho. Mbunge naogopa kukutania sasa hivi kama zamani. Ehe, we mwanafunzi utasoma saa ngapi sasa? Kama mwenyewe ndo haya sasa utasoma saa ngapi? You know the meaning of digital? Unajua maana digital, maana yake anaweza akasoma atakiwa kule Ulaya ama Dubai, wakawa wanafanya Zoom meeting, au sio? Zoom meeting maana yake wanaonana kwenye screen, mfano screen ya laptop na kufanya session kama kawaida. Mfano chuo kikuu Ria, unaweza ukawa Mwanza, darasa liko Dar es Salaam, then kupitia Zoom meeting mwalimu akapiga lecture pale vizuri, una note pembeni, maisha yanaendelea kama kawaida. Unaendelea kufanya kazi zako, lakini unakula lecture kama kawa. Mwasema dada, kuweni wavumilivu, hakuna mwanaume fala, sema tu huwa tunasikilizia michongo ili mambo yakawe sawa. Kwa maana yake ni kwamba kuna wakati mwingine watu wanashindwa kutimiza ahadi zao, lakini kwa sababu tu michongo imegoma ndo vitu kama hivyo. Kwa hiyo unajua kitu ambacho naweza kusema kitu kimoja ni kwamba wanawake wengi si wavumilivu. Si wavumilivu. Wana haraka sana ya kupata vitu kwa haraka haraka. Kwamba kesho nataka nisafiri, kesho nataka hivi. Ikitokea changamoto kidogo anaona mbona mambo ni magumu. Kwa hiyo anazungumzia kwamba kuna wakati mwingine ukiangalia kwa maisha ya Baba Levo tangu alipotoka mpaka amefika pale, kimsingi Ametrust process na ameamini zile mchakato alikuwa anafanya Baba Levo, lakini mwisho wa siku tunaona ndo matunda na mafanikio ambayo tunaona sasa hivi. Mmoja sema kwa hiyo kwenye ID yako unaenda mbele ukiwa umeongeza tayari du, ila maisha hatari. We mzee unafanya sisi tuonekane kwenye ndoa zetu kama wajinga, kwa sababu unakuta hata mke wako hujampeleka hata mbuga ya wanyama, si unajua mbuga ya wanyama mfano pale Mikumi, au sio, au Ngorongoro Crater kule ukampeleka aende akaenjoy. Na tunaona huu msimu wa Wapendanao Baba Levo amemchukua mke wake na wameelekea Dubai. Kwa hiyo watu wengine wanajiona kama da, mbona kinyonge sana. Mmoja anasema kwamba hivi haya yote ni mshahara wa mbunge milioni 10 tu au kwa kuwa sasa hakuna issue za visa? Maanake mbunge anakuwa na inaitwa diplomatic passport. Kwa hiyo lazima atasafiri anapotaka kwenda. Wabunge wote wanapewa passport nyekundu, hizo passport za kidiplomasia, diplomatic passport kama nilivyokuambia. Wanaweza kwenda nazo nchi yoyote ambayo ina ubalozi wa Tanzania na hazigongwi visa. Baba Levo kaula kaka, manake pale anaenda kokote duniani kama mbunge na haigongwi visa. Kwa anachotaka kufanya atafanya tu. Du, kweli kula bata wameataka watu wa Kigoma mjini. Mheshimiwa, na mimi nailipa hiyo. Nitajitembeza hapa Kigoma mjini vijiji 10, nataka nikupite hapo na kimoja naanzia hapa pa Kilimahewa, Buhigwe, Masanga, Ujiji, Bangwe, Mlola, Nazareti, Ujiji, Kibirizi, Bushabani, au sio? Kwa hiyo anasema kwamba anataka atembelee vijiji 10 vya Baba Levo. Of course ni mbunge wa Kigoma mjini na hivyo ndio vijiji vinavyopatikana katika Kigoma, jimbo la Kigoma mjini. Mmoja sema mbunge mwenye furaha kuliko wabunge wote. Hiyo sisi imekatazwa wabongo. Kamera umetoa chumbani kwa dada wa kazi, wapeleke kwa ndugu kaka. Hongera mwanafunzi, sasa unasoma saa ngapi au unatembea na notes kwenye mabegi? Kwa watu wanajiuliza kwamba sasa kama unaondoka notes utasoma saa ngapi na vitu kama hivyo. Kimsingi ni kwamba anazingua. Mwingine akaja hapa akasema, mheshimiwa mbunge Mama Ruby from kutoroka kwenda South hadi kuwa mke wa mbunge, mwanaume akikwambia nina mchongo ninausikilizia, tuliza fuvu aisee. Of course wewe tuliza fuvu tu, kwa sababu sometimes unaweza ukatoroka ukaenda wapi ukaenda wapi, lakini mtu akwambia tulia mama, tulia. Serudi kama umesema yakaisha na mtoto kaongeza, waja acha enjoy kabisa. Ndio maana nimempongeza kuwa mke wa mbunge na alijitangaza kabisa, wengine wakambeza maana aliimba. Mmoja sema aisee, leo anakula maisha kinoma. Dunia lazima uwe na mtu ambaye unamwangalia na unatamani kuwa kama yeye. Kozi maisha ni mfano, lazima ujiseme kuwa siku moja nitakuwa Bakhresa au Mo. Sasa kama huigi unajifunza kupitia nani? Sina maneno mengi, dondosha maoni yako, hakikisha na subscribe.